Ametoa mchango mkubwa kama tulivyosikia kwa maendeleo ya tasnia ya sheria nchini, lakini kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla kwa nafasi zake mbalimbali alizokuwa nazo. Alikuwa mwanasheria mbobezi, mzalendo wa dhati. Anapokushauri anakushauri, unaona kwamba ni mtu ambaye anashauri kwa kukereketwa na maslahi ya taifa. Alikuwa makini, alikuwa mahiri, lakini alikuwa mpenda haki. Jaji Werema amefanyia mengi sana taifa letu, mema mengi. Ameacha alama ya kudumu kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kwenye mahakama yameelezwa vizuri.
Jaji Werema atakumbukwa kwa mambo mengi sana katika utumishi wake. Mengi siwezi kuyataja, lakini alikuwa ni mtu kwanza, mtu mwenye msimamo. Jaji Werema alikuwa na msimamo, akiamini kitu anasema vile vile na anatenda vile vile. Hakuwa ni mtu mwenye lugha ya kuchanganya, lugha yake ilikuwa ni straight. Alikuwa ni mtu mwadilifu na alitumikia taifa hili kwa uwezo wake wote.
Marehemu Mheshimiwa Jaji Werema alikuwa ni mtu mwenye maono, lakini pia mtaalamu wa sheria mwenye kujitolea kwa dhati na kiongozi aliyekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha sheria na haki vinatumika katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Aliteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali mwezi Oktoba mwaka 2009, wadhifa ambao aliutumikia hadi mwaka 2014. Wakati wote wa uongozi wake kama mwanasheria mkuu wa serikali alifanya maboresho makubwa katika mfumo wa sheria na haki, na katika kipindi hicho alifanikiwa kuboresha mifumo ya kisheria, kuimarisha utawala bora, utawala wa sheria na kuwaendeleza, kuwafunda na kuwanyanyua wanasheria waliokuwa wanachipukia.
Niko mbele yenu nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amenitaka kuja kumwakilisha hapa. Mheshimiwa Rais wa kaka yetu mzee wetu Jaji Werema. Mheshimiwa Rais anapotoa pole hii, yeye binafsi anamfahamu vizuri marehemu Jaji Werema. Ameweza kufanya kazi naye wakati huo akiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, lakini pia akiwa ndani ya bunge na marehemu akiwa mwanasheria mkuu wa serikali, na anasema anamfahamu vizuri kwa weledi wa utendaji kazi wake. Anafahamu vizuri misimamo aliyokuwa nayo hata wakati ule alipokuwa mwanasheria mkuu pale ndani ya bunge. Ameguswa na msiba huu toka alipopata taarifa, na kifo chake kinakumbusha mengi mazuri ambayo aliyatenda katika kipindi hicho, lakini pia tuna mengi ya kujifunza na kuyaendeleza baada ya kuwa tumempumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Rais anajua kwamba marehemu amefanya kazi kwenye mihimili yote. Upande wa serikali amekuwa wakili mkuu wa serikali, lakini kwenye bunge kama mbunge na mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kwenye muhimili wa mahakama ambako yeye ni mbobezi, amefanya kazi kama jaji mkuu, jaji wa mahakama kuu. Ana uzoefu mkubwa wa utendaji kwenye mihimili yote, mengi mazuri ameyatenda. Mheshimiwa Rais anawasihi Mama Werema, watoto na ndugu Kuwa wavumilivu, watulivu, hasa katika kipindi hiki kigumu tukiwa tunaelekea kwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Rais ametusihi tuendelee kumwombea marehemu, na sasa ni wakati wa kuyaenzi haya ambayo tumeeleza hapa, ambayo amepatia mafanikio katika utumishi wake. Nami binafsi napenda niungane na Mheshimiwa Rais kutoa pole kwa familia, watoto, ndugu na jamaa, tasnia hii ya sheria, chama cha wanasheria na wote ambao wameguswa na msiba huu.